Mfahamu hayati Bernard Camillus Membe. Amezaliwa Mei 9 mwaka 1953 huko kijijini Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anton Ntachile, na kufanikiwa kupata elimu yake ya msingi mwaka 1962 hadi 1968 katika shule ya msingi ya Chiponda huko Lindi. Mwaka 1969 hadi 1972 Bernard Camillus Membe alijiunga na shule ya seminari ya Lindi kwa ajili ya masomo ya elimu ya sekondari. Ambapo mwaka 1973 hadi 1974 alijiunga kidato cha 5 na 6 katika shule ya Itaga Seminari iliyoko Tabora hadi kufikia mwaka 1975 mpaka mwaka 1980 akapata ajira serikalini chini ya ofisi ya Rais hadi mwaka 84 alipopata shahada ya kwanza ya tasnia ya sayansi ya masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yani Bachelor Political Science and International Relations. Mwaka 1985 hadi mwaka 1986 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais hadi kufika mwaka 1990 ambapo alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yani Masters Economics, International Relations and International Law. Alienda nayo hadi mwaka 1993 hadi 1994 aliporudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa masuala ya ulinzi na usalama. Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala nchini Tanzania. Alihudumu kama mbunge wa jimbo la Mtama kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2015. Vile vile alihudumu katika nafasi mbalimbali serikalini. Bernard Membe aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kutoka mwaka 2007 hadi 2015 chini ya utawala wa rais wa awamu ya 4, Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Membe alijiunga na chama cha ACT Wazalendo na alikuwa mgombea wa urais wa chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania uliofanyika Oktoba 2020. Kwa mwaka 2018, wakati gazeti la Tanzanite likitoa taarifa kuwa alijaribu kumzuia Rais Magufuli asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020, Membe alifungua kesi ya machafuko jina dhidi ya gazeti na mhariri wake ndugu Cyprian Musiba. Na mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati kuu ya CCM na kuhojiwa kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya rais. Kesi yake dhidi ya Cyprian Musiba ilifika mahakamani na ndugu Musiba alihukumiwa kumlipa Membe fedha za Kitanzania shilingi bilioni 6. Mapema asubuhi ya leo majira ya saa 5 tumepokea taarifa mbaya za kuondoka kwake baada ya kupambania afya yake katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.